Nasema hivi, nipatie kwanza vitambulisho vyako vyote na leseni na kila kitu navitaka hapa, alafu niitie Mfinanga. Nasema mwananchi, utoe ushirikiano. Usipotoa ushirikiano hapa, hii gari ni ground moja kwa moja. Nasema hivi, dereva yuko hapa gari? Dereva yuko wapi? Leta vitambulisho vyako. Kamanda, sogeni hapa. Kamata kwanza hii. Nataka documents zote. Zote zote zinazotumika hapa. Kwa hiyo nyinyi kule kwenu Kigoma, nyinyi huwa mnaparamia miti mnaipanda tu. Umetoka na lori kutoka kule, umekuja hapa umekuta mti umekaa. Nasema hivi, unarudi rivers na unaona kuna miti hapa. Yaani sisi tunapanda miti wewe. Nipatieni vitambulisho vyote kwanza. Nataka kupata uhalali wa hii kazi hii kwanza. Hizi mbao zimetokea wapi? Zinakwenda wapi? Mmezichukua hapo? Hamkupewa receipt? Ziko wapi? Tuonyeshe, tuonyeshe. Ziko wapi? Njoo, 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 Mfinanga. Njoo. Delivery note iko wapi? Leta hapa, leta, leta. Wewe mzee unasema ndio mwenye mali? Hii lori la kwako? Eh? Gari ya kwako? Leta vitambulisho vyako vyote. Kuhusu hii.
Kadi ya gari na nini?
Na kadi ya gari naitaka hapa haraka sana. Kwanza nataka original, sio photocopy. Leta, leta hiyo iliyoko, leta hapa. Kwa hiyo mmekuja hapa, nyie hamkuwasemesha eti wazee, hamkuambia. Kwanza na wasifu kwamba nyie mmeona mtu umevunjwa hapa mkaniita. Hebu elezeni jinsi ilivyokuwa, eleza kwanza, eleza vizuri.
Mpaka huyo anarudisha gari, anamuita dereva, tunamwambia kabisa kwamba anarudi, angalia gari, kuna mti hapo nyuma. Gari ikawa inakuja, tunakuja mpaka ikaukata na ikarudi tena ukakatika mti.
Ehe. Akasemaje?
Hakuna la kusema, anakuja kusema tu mwishoni, umeshakatika.
Ulikuwa kwani wewe? Sasa mbona unamshangaa? Kwa sababu wewe ukuwepo, wewe sikiliza wale waliokuwepo.
Huyo
Kwenye tukio kuwepo.
Wale waliokuwepo mnieleze, wale waliokuwa kwa wakati mti unavunjwa, nani na nani?
bwana tumemwambia kabisa.
Hebu eleze ilivyokuwa babu.
Gari imepita hapa ikaukosa mti hapo akaenda hivi. Sasa wakati tairi limepita hapa.
Akaukosa kosa sio? Kwa maneno mengine, wakati alipopita hapa aliona kwamba amewacha mtini.
Baada ya kwenda hivi gari anarudi nyuma, wakati anarudi nyuma.
Kwa hiyo ameugonga akiwa anaingia au wakati anarudi? Wakati anarudi nyuma. Ehe, na huku mnampigia kelele.
Tunamwambia bwana unakanyaga mti. Sasa yule msaidizi wake ndio alikuwa nyuma hapo ana rungu pale.
Kamanda, zuia gari, zuia kila kitu hapa. Mpangala, sogea hapa, mti wa koko wa manispaa. Turudi kwenye swala la mazingira. Umesikia bana? Huyu amepita hapa, huyu alipita hapa. Kwa hiyo anaporudi nyuma hivi alijua kwamba kuna mtu anavunja kule. Mimi wananchi mimi nawasifu sana. Kabisa wananchi wa Tabora, yani nawasifu kwenye kitendo hiki, nawasifu sana kwa sababu miti ni ya kwetu sisi. Ndio tulipanda hapa. Lori linatoka Kigoma huko linakuja kutuvunjia miti hapa. Kwa hiyo sasa sisi tunataka hivi, kamanda, kamata gari, kamata kila kitu. Mpangala, kamata kila kitu. Alafu sasa kwa sababu ukija kwetu Tabora hapa ukavunja miti umetoka Kigoma. Huyu akishamaliza kila kitu utaangalia hasara tuliyopata hapa. Wataanza kupalilia kumwagilia miti upande ule na upande huu kote, kutoka kule kwenye keep left mpaka kule benki ya simu. Wanakaa hapa, yani kazi yao hao vijana wake wote wanafanya hiyo. Ili watu wengine wanakuja hapa wajifunzie hapa. Kwamba sisi tunakuja hapa tunapanda miti alafu nyewe mmetoka Kigoma mnakuja hapa. Na nikimaliza nampigia mkuu wangu wa mkoa wa Kigoma, jirani yangu, nimwambie kwamba vijana wako wanakuja huku wanatuvunjia miti. Sheria na taratibu zifuatwe. Kama ndo umesikia? Hapa kuna sheria imevunjwa hapa, na hizi mali zilizobebwa zote zote, zuia kila kitu, zuia mpaka hapa. Yaani nikuta hapa pote, nikuta vijana wako, ulete vijana hapa wamwagilie hapa, kurudishia udongo na kila kitu yote utachanganya kwenye adhabu. Nenda kasome ile sheria vizuri, inasema nini, faini na kila kitu. Ukimaliza documents zote ziletwe kwangu. Umeelewana? Finanga, simamia kuona kwamba hiyo kazi inafanyika hapa kama ilivyoelekeza. Kamata hiyo gari.
Na uzuri tuliweka mpango shirikishi. Hichi kilichosaidia ni mpango shirikishi wa wananchi kwamba kila mtu aumiliki mti. Kwa hiyo hapa alivyogonga huyu jamaa mwenye kenta, tulipigiwa simu na wananchi wenyewe, kwa sababu tulishaweka sheria, mti wako ukiharibika mbele yako utapigwa wewe faini. Kwa hiyo wametupa taarifa kwa wakati, tumefika. Nashukuru na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alikuwa njiani, amelikuta hili tukio, kwa hiyo hakupendezwa nalo, na sisi tunaenda kutekeleza sheria. Na hapa kawaida tutampiga faini kwanza ya shilingi 50,000, lakini pia tutampiga faini ya uharibifu wa mti kwa sababu tayari umeshaharibika. Na kama alivyoeleza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, atatunza hii miti kwa hicho kipindi alichompa atakachopewa huko kwenye kituo cha polisi mpaka mti wetu urejee. Kama ataajiri mtu hapa awe anamwagilia, sisi tutakuwa tunafuatilia, na mimi kazi yangu ni kufuatilia.